Haleluya!
Hallelujah.
Nimekwambia dhambi si zinaa tu,
I've told you, sin is not adultery alone.
chuki, manunguniko, uchungu, dharau, kutohesabu wengine bora,
Hatred, murmuring, bitterness, and despise, not counting others better.
unaitwa wa ibilisi.
You are called to belong to the devil.
Ndio hata ujapoona shida unaomba,
That's why whenever you see a problem and you are praying, and God is surprised, you are belonging to the devil.
Mungu anashangaa, wewe ni wa ibilisi waniomba nini? Ndio nimekwambia waweza kuona mwongofu, waomba mambo mengi hayaji, waomba mambo mengi hayaji, na ukiangalia umetubu dhambi nyingi za laana.
Why pray to me? That's why you may see a saved person. You are praying for many things that are not coming. You are praying for many things that are not coming. And if you see you have confessed so many things of curse, but then this problem is prayed for because you belong to the devil.
Leo shida hii inaombewa hayoko, maana wa ibilisi una uchungu, una kunung'unika, una kulaumu, umutu huna mapatano, mahali huko na wandugu wataka lako lifuatwe hilo.
You are bitter, and you are murmuring, and you are blaming. You are a person who has no conclusion. Wherever you are with brothers, you want your opinion to be followed.
Una utu ambao haupendezi Mungu, haupendezi Mungu.
You have a condition that does not please God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mwingine lake ni lake,
There is someone who stands his ground.
akitoa wazo lake anataka watu wote wafuate hilo.
If you give an opinion, you want everyone to follow your opinion.
Ana utu wa kutosikiza oni la mwingine.
You have a condition, you don't want to take opinions from others.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakuwa wa ibilisi kwa nini?
Then you belong to the devil because of this.
Kwani wewe ndiwe mwenye maoni ya kufaa kila saa?
Because are you the one who has good opinions alone?
Hawa wengine hawana maoni.
Don't they have some other good opinions?
Hicho ni kiburi, na mwenye kiburi hafai, anashushwa.
That is pride. And anyone who has pride is not good.
Unakuwa wa shetani kwa kiburi hicho.
You belong to the devil because of pride.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaona pepo anakuja kwa njia zako nyingi, maana wa shetani.
That's why you see the devil pursuing your ways, because you belong to him.
Kataa jioni ya leo.
Refuse him this evening.
Hizo ni vizuizi za kufanya Mungu asifanye kazi na watu wa Mungu.
Those are hindrances that may go not to work with you.
Unapokuwa hivyo, wewe si safi, ndio utaona vitu vidogo vidogo vinakushinda.
When you are like that, you are not pure. That's why you are being defeated by small things.
Na Yesu alikuja ili ajitakasie watu wawe miliki yake, wale wenye juhudi katika mema, watakao, wenye njaa, wakubalio.
And Jesus came so that he may cleanse the people, that they may be his kingdom, those who are diligent in good doing. Who? Those who are hungry, those who accept that he came to save us or to deliver us.
Alikuja kutuokoa. Ukubali kweli mimi ni wa ibilisi.
Then why should I belong to the devil?
Haleluya. Mwambie Bwana Yesu nitakase jioni ya
Hallelujah. Oh, let Jesus cleanse you this evening.
leo. Amen.
Amen.